Matumizi ya goons katika siasa yameendelea kuzua mjadala mkali miongoni mwa Wakenya. Wengi wanahoji iwapo tabia hiyo inachangia kujenga demokrasia au inachochea vurugu na hofu katika jamii. Tulizungumza na baadhi ya wananchi ili kupata maoni yao kuhusu swala hili.
Jina mimi ni Mawax. Sasa Kenya bado tumefika saa hii, we don't need goons. Tondũ rĩu goons nĩ ciroka gũthũkia. Kwa Kiswahili ndio nasema Kenyans hapo tumefika saa hii hatutaki magoons juu wanakuja kuharibu. Sasa wakipatikana magoons, mwenye ana nini anafanya hiyo mambo iwe anafaa awekwe ndani na achukuliwe hatua. Juu tunataka amani. Hatutaki magoons.
Unajua ni kwa sababu gani? Wanasiasa ukiangalia magoons ndio wanatumika vibaya kwa zile generation. Mwanasiasa anatumia mtoto wa kumpea pesa aende afanye, aende haribu vitu za wenyewe. Na mkiangalia hata hao magoons ndio wajinga, kwa sababu ukiangalia hao magoons, ushai kuona mwanasiasa ashaishikwa hata siku moja? Kwa nini vijana wanashikwa? Na wenye wanafandi hao watu ni akina nani? Ni serikali. Opposition wanatoa wapi pesa ya kufeed hao watu? Saa hii imagine saa hii kama nini? Kama hao majenzi wenye wamekufa. Juzi Ruto anaomba msamaha ya kusema ati ame apologize. Wanasiasa waache kutumia wananchi vile wanataka. Kama ni kushikwa hata mwanasiasa naye, hata kama ni mwanasiasa ashikwe hata yeye, waache kutumia wananchi.
Kwani mnataka goons zikura wapi? Si ndio? Mnataka goons zikura wapi? Na kazi imepatikana. Hata hiyo kazi hiyo inafaa ipitishwe kwa bunge. Magoons wako sawa, na hata wao ni watu. Ile kitu naweza sema mkuu wa DCI, wacha kushika hao vijana. Hawana kazi na hiyo ndio kazi yao. Sasa unakuja kuzuia mtu ile kazi yake, si ndio?
Wengi wanaamini kuwa matumizi ya wahuni katika siasa yanapaswa kukomeshwa ili kudumisha amani na usalama. Nikiripotia runinga ya TAS, mimi ni Komen Masi.